Shoka pia kuna kazi inaweza fanya kando na mvua. Kama wewe unataka uende Nairobi, wewe ni jirani yangu, unataka uende Nairobi na mimi sitaki, tumekosana. Wewe umenikosea na unataka uende Nairobi na mimi sitaki uende. Wakati wewe utapanga virago vyako, umepanga virago vyako vizuri, uko kwa safari ya kwenda Nairobi, wewe umetoka, umeenda, umefika stage, si ndio? Mimi nitachukua shoka nikuje nikate kwa mlango yenyu, kwa mlango yenyu mahali penye umekanyaga mguu ya kwanza. Nitakapokata kwa mlango mahali umekanyaga mguu ya kwanza, nitakata iangalie hivi. Itakapoangalia hivi, hautafika Nairobi, utagongwa na gari, utapata ajali, utakufa.
Hey, hii ni kali, hii ni kali. So kama jirani yako amekukosea, so hivyo ndio mnaweza fanyia mtu kama hutaki asafiri. Na kama pengine unataka tu asiende ili usimuue, yani anapanga tu safari asiende instead ya kumuua.
Unajua, jambo la kwanza lazima hujue huku duniani kuna wachawi. Sasa mimi nazungumzia about mambo ya kiuchawi. Sasa kama mimi ni mchawi, sitaki mtoto yako aende Nairobi ama sitaki wewe uende Nairobi. Hivyo ndivyo nitakavyofanya.
Kando na hiyo, nikuulize swali lingine. Hii nini iko tu kwa familia ama eh?
Hilo jambo liko ndani ya Watiriki wenyewe, damu.
Yaani damu damu. Hata Mtiriki mwenye ameokoka.
But Mtiriki mwenye ameokoka, hilo jambo liko ndani mwake, but hawezi lifanya kwa sababu yeye ameokoka, amemkiri Yesu Kristo.
Sasa kumaanisha wewe unaweza fanya juu hujaokoka, si ndio?
Hapana, mimi juu nimeokoka, siwezi nikafanya jambo kama hilo.
Kwa sababu ulijaribu kwa mtu mwingine ile nini hiyo Sodoma hapo, kutumia Sodoma hapo, mwili ukabadilika, ama hapo ulifanya kabla hujaokoka?
Hapo wakati nilifanya kitendo kama hicho, nilikuwa nimekasirika sana na nilikuwa bado sijajua neno la Mungu. Yeah.
So saizi umejua vitu kama hizo, sasa uwezo ukazifanya.
Saizi nimejua neno la Mungu, vitu kama hizo za uchawi siwezi kafanya kitu kama hicho.
Na sasa saizi tuseme kuna ndugu ama mtu mahali ambapo amekosana na mtu hadi amemfikisha kwa koo, huyo mtu akuletee pesa ufanye, utafanya?
Hapana, siwezi nikafanya kwa sababu wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe ndiye umenikosea. Mimi mwenyewe kama umenikosea na nimejua makosa yako, nimekukanya umekataa kusikia, nimekukanya umekataa kusikia, nimekukanya umekataa kusikia. Mimi jukumu lenye nitachukua la kwanza, nitajaribu kukutisha. Nitakutisha jambo la kwanza na utahadhirika. Wakati nitaona umeadhirika, mimi mwenyewe nitakurudia, nikurudishe vile ulivyokuwa vizuri. Yeah.
Umefanya ya kwanza, ya pili, utafanya nini?
Kama hatarekebika, nikiona ni mtukutu sana, nitawachana na yeye. Nitawachana na yeye.
So unamaanisha kwamba pengine mtu akiwa na asidi wake ambaye anataka pengine umfanyie kitu fulani ili pengine aache kumfatafata, so wewe huwezi ukafanya, lazima umfanyie yule mwenye amekukosea.
Lazima nifanyie mwenye amenikosea. Kwa sababu gani nasema hivyo? Siwezi kubali wewe ukuje kunihonga niende nikafanyie mtu jambo libaya. Kwa sababu hilo halitakuwa sheria, hilo litakuwa pia nitakuwa nimetenda dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Oh, kumaanisha kulingana na vile mlifunzwa haifai.
Kulingana venye tulifunzwa haifai.
Na pengine ndugu Patrick, hivi vitu mlikuwa mnafunzwa mkiwa wapi?
Hivi vitu tulikuwa tunafunzwa tukiwa ndani ya msituni. Yeah.
Msitu mkifanya nini?
Hebu kidogo nipumue alafu nikueleze.
Sawa.